Mtazamaji, karibu sana katika channel yangu, ambapo hii ni channel ambayo inazungumzia masuala ya kijamii, masuala ya kimaisha, masuala ya kimaendeleo na vile vile dondoo mbalimbali za kuweza kukupa moyo wewe na kwamba tu jamani, unaendelea na maisha. Manake safari ya maisha ni ndefu sana na safari ya maisha ni ngumu, inapanda shuka. Lakini nimejitolea mimi Rukia Tsuma kuweza kukupa dondoo mbalimbali ambazo zitakuwa zinakutia motisha, zinakupa nguvu za wewe kusonga mbele kimaisha. Karibu. Leo nataka kukupa sababu tatu ambazo zinapelekea wewe kusemwa na watu ama wewe kusimangwa na watu. Kawaida, hakuna asiyesemwa, hakuna asiyesimangwa. Ili mradi tu unafanya mambo yako, ili mradi unafanya jambo lako bila kuhusisha mtu, yaani wewe umesimama kivyako na unapambana na maisha, basi amini usiamini, wako watakao kusema, wako watakao kusimanga. Sasa sababu kuu tatu, sababu ni nyingi sana, lakini kuna hizi sababu tatu ambazo zinapelekea wewe sengenywa na watu. Kwanza kabisa, watu watakao kusengenya ni wale watu ambao wanang'ang'ana, wanapambana, wanatia juhudi kuweza kukufikia pale ulipo kimaisha. Yaani maisha yako yako tofauti na wao, na wanaona unaishi vizuri tu bila tatizo, bila shida. Manake wale wanaokusengenya saa zingine wanataka tu uwe wewe ni mtu unawategemea wao, wewe ni mtu ambaye huwezi fanya jambo lako bila kuwaambia, na kadhalika. Hivyo basi unapoishi maisha yako bila shida, bila kuhusisha watu, bila wewe kutaka usaidizi kutoka kwa mtu, basi lazima utasimangwa, lazima watu watakusengenya. Hivyo basi wanapotaka kukufikia pale ulipo kimaisha, watu wale wataweza kukusengenya. Sababu ya pili ambayo itapelekea wewe kuweza kusengenywa na watu ni pale wale watu wanaokusengenya wanapojaribu kutaka kuwa na vile ulivyo navyo wewe. Kile ulicho nacho wewe wanajaribu kuweza kuwa nacho pia wao. Naweza kukupa mfano, unaweza kuwa pengine una kazi nzuri, una gari, una mke, una mume, yaani kwa ufupi kile ambacho wao hawana na wewe unacho, basi lazima watakusema. Kwa sababu gani? Wanajaribu kutaka ama kutafuta kile ulicho nacho wewe na wewe wao wawe nacho, lakini hawakipati. Hivyo basi watakaa wakijiuliza, kwani huyu vipi? Mbona yeye anacho sisi hatuna? Hiyo ni sababu mojawapo ya wewe kuweza kusengenywa. Sababu ya tatu ambayo inaweza kukufanya wewe usengenywe ama usimangwe na watu ni pale wale watu wanaokusengenya wanajaribu kuiga maisha yako. Yaani vile unavyoishi, vile unavyotembea, vile unavyokula, vile, yani kwa ufupi maisha yao wao wanataka kukuiga wewe vile unavyoishi. Yaani mtindo wako wa kuvaa, unaishi vipi, unakula vipi, unaishi vipi na mkeo, unaishi vipi na mumeo, Na pia kutaka kujaribu kama ni kazi pia wajaribu kuiga ile kazi unayofanya, japo wanasahau kwamba kazi unayofanya labda unaifanya kwa sababu ni kipaji chako, unaifanya kwa sababu ulisomea ile na ndio maana ukafaulu kuifanya ile kazi. Kwa hivyo mambo haya matatu ndiyo yanayopelekea. Kuna sababu nyingi sana zinazopelekea mtu kusengenywa, lakini kuna hizi sababu tatu za kimsingi ambazo zinafanya watu wakusengenye. Kwanza, unaishi vipi, unataka kuiga maisha yako. Pili, wewe unamiliki nini ama uko na nini ambacho wao hawana, lazima watakusengenya. Basi ni gari, ni kazi, ni mke, ni mume. Vile vile kuna hili swala la je, umefikia wapi kimaisha? Wao pia wanataka kufika pale ulipo. Hizo ndizo sababu ambazo zitakufanya wewe uweze kusengenywa.